Naam, bila shaka mtazamaji, tukisonga mbele, waziri wa afya Susan Nakhumicha ameahidi kubuni kamati maalum itakayohakikisha uchunguzi wa kimatibabu umefanyiwa waathiriwa wa mkasa wa bomu wa mwaka wa 1998 jijini Nairobi.
Akifika mbele ya kamati ya Seneti iliyobuniwa kuchunguza mkasa huo katika ubalozi wa Marekani humo nchini mwaka 1998, Nakhumicha alitoa wito kwa bunge la kitaifa kutenga hazina ya kuwasaidia walionusurika.
Ripoti ya waathiriwa na jinsi maisha yao yalivyofunguka ukurasa mpya wa dhiki tangu mkasa huo uliwekwa mbele ya kamati, na huku akitoa wito kwa usaidizi wa matibabu ya dharura.
But the third and most important fund that will be introduced by that social health insurance bill, and which will respond to the issues today, is that we have advised that we have an emergency, chronic and critical illness fund. With that fund, Madam Chair, it should be able to take care of anyone who is involved in an emergency and needs medical care. Equally, that fund, Madam Chair, that once you have gone through the system and your illness is determined to be chronic, you have cancer, you have diabetes, you have hypertension, so you're supposed to be on drugs throughout. That fund should be able to take care of that. That fund is also for critical illness. I think there is a Madam, is it Redempta Amisi, who says she has been to hospital in and out 10 times on admissions. That is now critical illness. So the other thing is that fund will be able to take care. What I would want to ask of this House, Madam Chair, is that these bills, we have taken them to Parliament. We'll need support of this House. That is what is going to revolutionize the healthcare of this country.